Washukiwa wawili wamepatikana hatia ya kuhusika na shambulizi la kigaidi la Westgate miaka 7 iliyopita lililosababisha vifo vya watu 67 na wengine wengi kujeruhiwa. Mohammed Abdi na Hussein Mustafa waliofikishwa mbele ya hakimu mkuu Francis Andayi walipatikana na hatia ya kusaidia katika kutekeleza shambulizi hilo, kwani walikuwa na mawasiliano na magaidi wengine waliofariki wakati wa shambulizi hilo. Mshukiwa wa tatu Liban Omar aliachiliwa huru baada ya mahakama kusema hakukuwa na ushahidi wa kutosha kuonyesha alihusika. Na kama anavyotuarifu Gatete Njoroge, ni uamuzi ambao umepokelewa vyema na baadhi ya waathiriwa.
Manji Daya yuko nyumbani kwake mtaani Parklands. Anaendelea na shughuli zake za kawaida. Usilojua ni kuwa baba huyu wa watoto watatu ni mwathiriwa wa shambulizi la Westgate lililotokea mwezi Septemba mwaka 2013. Anatuonyesha alama za risasi zilizosalia kama kumbukumbu.
Sasa saa ile mimi napika karibu na Westgate hapo, miona iko na jam. Sasa sisi watu wote nasimama, ilikuwa laini. Okay, sasa baadaye iko mtu mmoja anakuja. Ama alikuwa na hiyo black na sasa na hanja kupiga namna hiyo. Napiga saa hiyo ilikuwa hapa na uma. Baadaye ndio mimi naona damu inatoka.
Majeraha yaliyosababisha Manji kulazwa katika hospitali ya MP Shah kwa muda wa mwezi mmoja na kushindwa kuzungumza kwa mwaka mmoja.
Sasa hii hapana iko original sauti. Hatuna original hata kuongea zaidi na haja kufanya yani kama amechoka.
Uamuzi wa mahakama leo
I'm satisfied the prosecution has proved these charges against the first and the fourth accused persons. I find them guilty and I convict them accordingly.
ambao umewapata na hatia ya ugaidi washukiwa wawili waliohusika na shambulizi hilo ukifuta machozi yake.
Hiyo sasa lazima bana nifunge bana. Kwa sababu bila wewe amepatia watu tabu, wacha nipate tabu hawa pia tafadhali. Ya, hiyo lazima funge hata kama nafanya nini. Sababu ameua watu mingi.
Mohammed Abdi na Hussein Mustafa wanatarajiwa kupewa vifungo vyao rasmi mnamo tarehe 22 mwezi Oktoba. Mshukiwa mwingine Liban Omar aliachiliwa huru baada ya mahakama kusema hakukuwa na ushahidi wa kutosha dhidi yake. Upande wa mashtaka umetaka semi za walioathirika kusaidia mahakama katika kutoa uamuzi wa vifungo vya washukiwa. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.